Melody. Melody.
Yeah.
Niletee sponge hapo ya kuoga, suturu.
Na iko wapi?
Niletee nini? Sponge. Iko hapo ndani.
Ndio hii hapa. Ndio hii.
Kwani unaniletea na wapi?
Si ushike na hapa, siwezi ingia hapo ndani.
Ah, si uniletee sponge hapa ndani ama nini?
Ndio hii. Siwezi ingia hapo ndani.
Huwezi ingia hapo, ukileta hapa hiyo ni tabia gani unanionyesha?
Si uchukue na hapa, ndio hii hapa.
Melody, niletee sponge hapa ndani. Si ulete sponge.
Siwezi ingia kwa bafu na ushajitoa nguo.
Huwezi ingia aje? Si unilete hapa sponge.
Acha basi niite anti akuletee tena.
Niletee sponge, mimi ndio nimekutuma. Mbona una uheshimu watu?
Anti,
Mbona na siku hizi unamea pembe?
Ni nini?
ango anataka niingie
Unamtuma kitu. Sasa unaita anti kitu kidogo hii.
Ati unataka ufanye nini?
ndani ya bafu nimpe sponge.
Yawa, akili yako inafanyanga kweli wewe.
Sasa nikimtuma sponge aniletee hapo, nini akili inaingia wapi?
Ingie ndani ndio
Nimemtuma sponge na anamea pembe kwa nini? Anamea pembe kwa nini?
kushika sponge huoi kama unataka kuoga.
Sasa hiyo sponge unaniletea hivyo na
Kama hutaki kuoga wache. Yaani unataka huyu mtoto aingie ndani ndio akupee sponge.
sasa hiyo
Akili yako inafaa, unataka kuoga au hutaki kuoga?
naweza nikuuliza, nikituma huyu mtoto aniletee sponge kierere gani nani?
Kuna kierere na kicherati na tutakosana.
Na si nimekuletea hapo.
Nikikutuma sponge pale unakataa ati nimekufanyia nini?
Si nimeleta hapo na ulikuwa unataka niingie ndani.
Tunaona hiyo akili uko nayo. Nikimtuma sponge hapo wewe ndio unamfanya.
Sasa naingia ndani aje?
Unataka aingie ndani ndio akupee sponge.
Nimesema niletee sponge na huko juu hapo nile
Si nimesikia venye mnavurugana hapa, unadhani sikuwa nakusikia?
kimila yetu huwezi lipa kitu na.
Kama ni kimila ungetoka nje uchukue hiyo sponge peke yako. Unataka kuoga na viatu? Ulikuwa unataka kufanya nini hapo ndani?
Nilikuwa nimeshatoa hapo viatu.
Na ulikuwa unataka kuoga na viatu? Uoi.
Mbona mnabadilishanga maneno wanawake?
We.
Mnabadilisha maneno kwa nini?
Mimi huwezi nipima maseke hivyo.
Yaani nakutuma alafu unaenda kubadilisha ati nimekufanyia nini?
Sasa si nimekuletea pale na ulikuwa unataka niingie
Nimekusikia ukiambia huyu mtoto aingie ndani.
Nikikutuma mimi mtu mkubwa nini naweza fanya na huyu mtoto mdogo?
ndani.
Nini unaweza fanya na unamwambia aingie kwa bafu?
Huyu ni kama mtoto yangu.
Aingie kwa bafu afanye nini?
Mbona unafikiria hivyo majira?
Aingie kwa bafu afanye nini?
Nimemtuma niletee sponge nioge.
We, don't float my heart.
Hakuna kitu unaniambia.
Nini? Usitoe vitu zangu penye ziko.
Vitu gani ziko hapo?
Usitoe vitu zangu penye ziko.
Uko na kitu gani yenye iko?
Hey.
Uko na kitu gani na ulikuja na mdomo hapa?
Heshimu ndoa yako.
Wacha kuletea mdomo.
Heshimu ndoa. Heshimu ndoa.
Isimu ndawa na mtoto huyu si ni mtoto wetu.
Huwezi nioa mtoto wa dadangu.
Hakuna vile unaniambia.
Umesikia? Huwezi ni play na mtoto wa dadangu.
Na kuplay we ni football team, we ni football match, we ni aviator, we ni aviator na kuplay.
Hey. Koma. Ndio maana unapenda sana Melody akuje hapa.
Wacha kuniletea mdomo.
Ndio hizo vitu zako za usherati.
Nimemtuma tu nataka kuoga juu wewe sijakuona hapa, usijui ulikuwa umelala.
Na si ungetoka uchukue kama hutaki akupee nato.
Hiyo sponge nilisahau.
Ungetoka uchukue.
Wacha hiyo fikira yako uko nayo. Na hivyo ndio vitu zinaendanga, mtu ameshikwa ati nilimtaka.
Acha kunisukuma.
Nilikuwa nimekutaka.
Na si nimekuletea pale na huku unataka kuchukua.
Na mbona nakwambia uniletee sponge hapa, unaita anti yako kwa nini ati nafanya kitu
Si nimeleta na umekataa kuchukua.
Ananiita juu unataka ingie kwa bafu.
mbaya? Nimekusika, nimekusika.
Ulikuwa unataka ingie kwa bafu kama nani?
Nimemwambia niletee sponge huko.
Nimekusikia ukimwambia ingie kwa bafu. Unadhani sijakusikia? Hiyo kile ya usherati peleka kwenyu.
Sasa ninge.
Enda Koinange ama uende Sabina Joy. Wachana na mtoto wa msichana.
Unaanga unajua huko unaendanga wewe, unaendanga.
Toka enda Sabina Joy woi.
Unaendanga huko. Wacha kuniletea mdomo wapi?
Nimesikia ukitoka kazi unaleta. Hao wa Sabina Joy hawakutoshi. Ukirudi kwa hii nyumba pia sikutoshi. Bado nataka huyu mtoto mdogo.
Sasa unaona vitu umeweka nini? Una nini? Hiyo ni reverse psychologist.
Reverse psychology.
Reverse psychologist.
Kiabu.
Una reverse ndio mambo ikuwe nini? Si ati unakuwa unapanga nini?
Yaani hao hawakutoshi. Kila mtu wewe nini na kutosha hapa?
Natuma mtu unaanza kwa anaanza ataanza unanidisrespect.
Ulikuwa unaenda kuoga na overall.
Mimi ndio nakulipia school fee.
Ulikuwa unaenda kuoga na hii overall.
Nilikuwa natoa, ndio maana nimevaa hizi nguo, nimemuita kama bado si ningekuita uji ingekuwa kitu mbaya.
Hii school yake unasoma kila time.
Hautamaliza hiyo semester na hiyo kichwa yako ngumu.
Anita
Unamea pembe.
Nimeleta.
nitamaliza.
Kwa nini nimekataa kuleta?
Naona umemea pembe na umemea kifua.
Wacha kumlipia. Kama hizo ndo vitu unafanya juu unamlipia semester, wacha. Wacha kumlipia.
Hata kwetu kuna watu wanaenda university.
Walipie fee kwenyu watu wa watu wa E wataenda university gani?
Unabebana na watu wa mizigo ya dada yako alizaa huko anakuja kuniletea. Kwani baba yake yako wapi? Baba yake yako wapi? Mkizaa huko, mkizaa mapenzi mnaletea watu wa kibarua wa kulipia.
Wewe ndio ulikuwa unapigia mamake, oh, wacha nishikilie mtoto wako, wacha nikusaidie.
Kama siwezi mtuma, there is no need. There is no need.
Unamtuma nini?
Nimenituma hadi nimeleta na
Unaleta mbona anakuambia ulete na huko ni juu nilikanyaga hapo kini.
Alete na wapi? Alete na wapi?
Na
Aingie kwa bafu ndo akupe suturu. Omera.
wacha kuniletea hiyo mri. Wewe uko na mdomo sana wewe.
Wewe ndo uko na kilima ya usherati.
Na ndio maana huna maisha mzuri kwa hii kijiji.
Mimi niko na maisha mazuri na I love my life. Woi. I love my life so much.
Ndio maana ulipatana na mimi.
Ungepatana na mimi sasa hii hata ungekuwa sijui unafanya nini.
Ningekuwa nimeolewa na mtu wa rika yako.
Ungekuwa unachimba gold Migori.
Hata ex wangu Omosh ako Dubai, hata ananihurumia.
Dubai gani? Unajua Dubai?
Ni daktari Dubai.
Dubai kuna madaktari. Kuna madaktari Dubai.
Omolo ako anafanya kazi ya udaktari.
Madaktari wako Amerika.
Sikia akili yako.
Omolo anaweza anajua hata kusign passport ya kuenda Dubai.
Ah, Omolo ako Dubai anafanya udaktari.
Eh. Oduye Omolo anajua hata ID, hata birth certificate ndiye hana, haku qualify.
Inakuuma juu wewe hauna.
Omolo haku qualify hata kukuwa na birth certificate, hakuwa mtoto mwenye ako na sura ya binadamu.
Hata wananihurumia tu.
Wacha kuniambia mdomo bwana ati Dubai.
Mimi exes wangu wanafanya kazi kubwa kubwa.
Kwani Dubai ni Mungu? Dubai ni mbinguni?
Ati unadhani ati aunge nioa ningekuwa oh!
Kwenda huko. Mnaoshwanga kidogo hivi mmeanza kuleta mimarini.
Aunge nioa ningeoleka na
Paka na necklace ya 250 yenye nilikununulia 2014.
Hii necklace ya 250 woi,
Oh. Bado ndio umefunga nayo kwa singo.
hii necklace ni ya 5000.
Unafundisha mtoto tabia mbaya. Hivi ndio kesho ukishaolewa umeshafukuzwa. Na kutrain vile hata unaweza kaa na bwana wako ulete zuturu huko ndani. Wewe unaleta kichwa.
Wewe ni bwanake? Wewe ni bwanake?
Ati umenyoa moko sasa unadhani unani.
Wewe ni mwana bwanake.
Watoto wanatrainiwa, unatrainiwa. Ndio wanaume wasiwadanganye hapa.
Train wapi? Zaa mtoto wako utrain. Zaa mtoto wako utrain.
Sasa hii nikimuita hapo kwa bafu aone everything. Hata wanaume hapa hata umezitoa ati ameona nywele ya nini?
Ndio nakwambia zaa mtoto wako utrain, ama uchukue sister yako utrain.
Ameshaona yote. Unacheka na nani?
Wachana na wetu.
Na kutrain na wewe unaleta kichwa.
Wachana na wetu.
Sasa hii hata angeingia hapo anione kama kifua yangu iko na nywele. Si hata wanaume hawezi mshtua huko nje. Amezoea.
Kia akili yangu.
Ni training, ni training. Wewe unaleta kichwa hapo, umeleta nini?
Kwani wewe hauna mtoto wa sister yako?
Siniletee mdongo.
Si utrain wenyu. Huyu wangu ndio unataka kutrain.
Mimi watoto wa sisa wangu wanakuanga na akili, si wenye wanatumwa na wafikiri. Umekaa hapo ati nitakulipia school fee.
Eh, ndio nakwambia watume
Raundi hata hiyo semester hutamaliza.
chukua suturu uoge.
Utaacha semester katikati. I tell you the truth.
Haukuwa unataka kuoga wewe.
Kama hutaki kuishi hapa, you do the do before the do does. You do the do before the do does.
Hakuna du hapo.
Siniletee hiyo mdomo yako.
Hakuna du. Du
Siku hizi at least nimekuuliza uko na nyuma ya kukalia kibui. Hiyo nyuma yako ilikuwa nakaa kwa kibui. Ama hiyo mdomo ya kibui hata ilisinda nyuma yako.
Unaumwa hiyo nini yako nimetua.
Kwenda kuhuko unatoa nini?
Hiyo plani yako nimetua.
You are a dwarf, hata wewe you are a dwarf kwa akili.
Unaumwa juu nimetua plani yako.
Na napigia mama yako.
Na tutapigana hapa tu roll mpaka chini juu ya mtoto wa sistangu huyu. Hautawahi mguza. Hey, msherati man.
In mind, she then bites the crocodile so hard.
Mai. Endelea.